Baba Paroko, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karunya na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Tumpigie Mungu makofi makubwa. Wazo letu la leo, acha, achia, achilia. Acha, achia, achilia. Mwambie jirani yake aliye karibu nawe, acha. Mwambie achia. Mwambie achilia. Tumesikia katika somo la kwanza, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Ibrahimu anaambiwa toka katika nchi yako uende. Anaambiwa aache nchi yake, aache ukoo wake, aache nyumba yake, aache ardhi yake, aache usalama wake, aende. Inahitaji imani. Ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Acha. Kule Bukoba wale wanajua hizi nywele zilizo juu ya macho, sehemu hii iliyoko juu ya macho ina nywele inaitwa kwa Kihaya bisige. Bisige, yani viache. Uvitazame lakini uviache. Inaitwa bisige, viache. Mwambie jirani yako viache. Wakati mwingine zuri linaweza likawa adui wa zuri zaidi. Unaweza ukaacha zuri kwa ajili ya zuri zaidi. Tuna methali inasema, embwe kasiga wensheko nezenda. Embwe kasiga wensheko nezenda. Mbwa aliacha kucheka wakati anapenda. Naomba tule tujifunze Kihaya. Embwe kasiga wensheko nezenda. Mbwa alivyo aweza akatabasamu. Mbwa alivyo aweza akacheka. Lakini wanasema mbwa walimwambia ili kupiga ile zumari, lazima tukupasue mdomo uwe mrefu kidogo, na hiyo ikamfanya asicheke asitabasamu, lakini kwa jambo zuri zaidi. Embwe kasiga weishe kone nezenda. Mbwa aliacha kucheka, lakini huko anafanya nini? Anapenda. Kwa hiyo vizuri huachwa kwa ajili ya vizuri zaidi. Ibrahimu aliacha vizuri kwa ajili ya vizuri zaidi. Hakuwa na ramani anapoenda, lakini alikuwa amebeba ahadi. Alikuwa amebeba ahadi. Unajua, macho ya binadamu yanapoishia ndio Mungu anaanzia. Mungu anaanzia tunapoishia. Macho yake alikuwa yanaishia hapa, lakini Mungu anamuonesha sehemu nzuri. Aliacha. Mwambie jirani yako acha. Hata katika ndoa, Biblia kitabu cha Mwanzo kinasema mwanaume atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe, na mwanamke atamwacha baba na mama, ataambatana. Kuna kuacha, lakini kuacha ni jambo gumu sana. Ndio maana Bukoba tuna methali inasema, ekirizo mugole kibakitali wabo kibakilio waiba, kibakitali waiba kibakilio wabo. Kinachomfanya mwanamwali atoe machozi si kwamba kiko cha kwa mchumba wake mtarajiwa, kiko nyumbani. Unajua zamani wanawali walikuwa wanalia, siku hizi hawalii. Unajua, na mwanamwali alipokuwa analia wanasema harusi imefana. Asipolia walikuwa wanamwimbia nyimbo za kumfanya atoe machozi, na asipotoa machozi wanamfinya. Yaani wakina mama wanapitisha mikono kwenye kanga, wanamfinya ili atoe machozi. Lakini kinachomfanya atoe machozi hakiko kwa mume wake, kiko nyumbani. Kule kuacha familia aliyoiacha, marafiki aliyowaacha, anatoa machozi. Lakini cha ajabu, anatoa machozi, arudi nyumbani, anaendelea mbele. Achana na wanawake. Anatoa machozi lakini anaendelea. Ana imani kwamba atajenga mji, ana imani kwamba atajenga familia. Ndio maana Ibrahimu aliacha akiwa na imani kwamba atajenga jambo, aliacha.
Mitume tumesikia katika Injili walitoka sehemu tambarare wakaacha sehemu tambarare wakapanda juu, na hawakuacha tu sehemu tambarare, waliacha mitume 9, kwa sababu walioenda ni watatu, Yakobo, Yohane na Petro, wakaacha wengine. Wakati mwingine katika maisha inabidi uache watu fulani sehemu ya chini, watakuvuruga. Watakuvuruga. Yaani kuna watu ambao hawaelewi. Una vision, una maono, lakini hawaelewi, unawaacha chini wasije wakafanya nini? Wakakuvuruga. Hata Ibrahimu alipoenda kuabudu akiwa na mtoto na kuni na vijana wengine mabausa, Biblia inasema alipofika mahala akawacha vijana na farasi, na waliuliza, huyu akauliza, mbona kuni tunazo lakini hatuna kondoo wa sadaka? Akasema Mungu atatupatia huko, lakini akawaacha farasi na au vijana. Akasema sisi tunaenda kuabudu, kutoa sadaka ni kuabudu. Akasema sisi tunaenda kufanya nini? Kuabudu. Akawaacha na farasi. Watu wengine waache na farasi, hawatakuelewa. Mwambie jirani yako waache na farasi, hawatakuelewa. Yaani kuna mbele huko unakoenda, si wote watakuelewa, wengine watakuvuruga kule mbele. Lakini kitu kingine, Petro alisema tujenge vibanda vitatu. Amechanganyikiwa, ametoka kwenye usingizi. Petro amelala, sema kimoja cha Yesu, kimoja cha Elia na kingine cha Musa. Biblia inasema alikuwa ajui anachokisema, tujenge vibanda vitatu. Lakini katika Biblia Yesu anamwambia Petro, wewe ni Petro mwamba, juu yako nitalijenga kanisa langu. Mimi sitaki kibanda, nataka kanisa. Juu yako nitalijenga kanisa langu, wakae watu wengi. Kibanda kinaweza kikawa kanisa, lakini wanakaa watu kitu wachache. Mlipojenga hapa, mlijenga kanisa. Hili ni kanisa, naomba mjipigie makofi. Lakini Yesu anataka kanisa kubwa, na juu yako nitalijenga kanisa. Mungu wetu ni mkubwa, mpe makubwa. Ndio maana yule mtoto mwana mpotevu aliporudi, kaka yake hakufurahi. Kaka yake hakufurahi. Baba yake akatoka nje akamwambia, njoo, kaka yake alikuwa amekufa, amefufuka, alikuwa amepotea, amepatikana. Akasema, baba, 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 hujawahi kunipa mwanambuzi walau nisherekee na ndugu zangu na marafiki zangu. Baba akasema, wewe unaomba vitu gani? Mbuzi? Are you serious? Yaani vitu nilivyo na vyako ni vyako, nilivyo navyo vyote ni vyako, alafu unaomba mwanambuzi. Mwambie jirani yako acha maombi ya kimbuzi mbuzi. Naomba mtingishe tingishe, namwambia acha maombi ya kimbuzi mbuzi. Mungu wetu ni mkubwa, tumuombe makubwa na tumfanyie makubwa. Mimi najua mmejipanga wanabuhongwa kumjengea Mungu kanisa kubwa sana. Mjipigie makofi. Na hili ni kubwa, lakini mnataka kusimamisha kitu kinachoeleweka, kitu kikubwa. Huyu alisema tujenge vibanda vitatu. Yesu akasema wewe ni Petro na juu yako nitalijenga kanisa. Acha mambo madogo madogo, acha. Mwambie jirani yako acha. Acha mambo madogo madogo. Acha kutoa kidogo kidogo. Acha. Kuna ombaomba mmoja alikuwa amepewa wali, akasikia msafara wa mfalme utapitia sehemu hiyo, akasema naam, mfalme atanisaidia. Kama anapitia hapa, mfalme atafanya nini? Atanisaidia. Mfalme alipofika pale, cha kushangaza, badala ya kumpatia akamuomba, akasema naona una wali, naomba wali kidogo, walau vijiko kadhaa. Yule kwa manunguniko na kwa moyo wa uchoyo akatoa punje tatu tu za wali, punje tatu, akamwekea mfalme kwenye mkono.
Akaondoka akamwambia mtu wake mmoja, nenda mwekee vipunje vitatu vya dhahabu kwenye bakuli lake. Akaenda akamwekea bila kujua. Alipofika nyumbani, anatazama zile pesa na nini alizokusanya kidogo, akaona punje tatu za dhahabu. Akashangaa, sema kumbe mfalme ningemwekea punje nyingi angenipatia mengi. Unapobana na Mungu anabana. Mwambie jirani yako, ukibana na Mungu anabana. Ninaomba tunapofanya ufunguzi wa harambee ya ujenzi wa kanisa, naomba usibane. Ukibana Mungu atakubania. Usimbanie Mungu. Mwambie jirani yako usimbanie Mungu. Yeye anapokupa apimi kwa kijiko, anapima kwa koleo. Usimbanie Mungu. Naomba mtingishe jirani yako, namwambia usimbanie Mungu. Mtingishe, tingishe. Pointi ya pili, achia, achia, achia. Ibrahimu aliachia aliyokuwa nayo, nyumba yake, ardhi yake, akaachia. Wahaya wa Bukoba na methali inasema, ekia mtime lyala vitaishura. Kutoa ni moyo, vidole vinaachia. Yesu Kristu akiwa kwenye mlima wa utukufu aliachia utukufu wake, akateremka chini. Hata mbinguni, ukisoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11, akuona kama kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania, akaachia. Kuna vitu vingi vya kuachia katika maisha. Achia eneo la faraja, comfort zone. Naomba tuseme comfort zone. Naomba leo nitasema Kiingereza, comfort zone. Naomba na ninyi wazee tuseme comfort zone. Yaani kuna eneo la faraja. Ndio maana nasema acha kitanda ili kutanda. Kitanda kinaweza kikawa eneo la faraja. Mimi nawasifia sana, mnaamka asubuhi mnaacha kitanda ili kutanda. Wengine wanalala wanapitiliza, utafikiri wanashindana na maiti. Acha. Ibrahimu aliachia comfort zone, sehemu ya faraja, akaamua kwenda, akaamua kwenda. Na mitume walitaka kutoachia. Petro anasema tujenge vibanda vitatu tukae huku. Ni kama mziki unapigwa, mtu anataka uendelee, utasikia once more. Wanacheza lakini once more. Weka tena bwana. Hawataki kuacha, hawataki kutoka, hawataki kuachia. Mwambie jirani yako achia. Mwambie tena achia. Kuna mtoto mdogo alikuwa na lichupa la plastiki, kuna chenji, pesa ya chenji, mdomo mwembamba, akawa ameweka mkono ameshikilia hiyo chenji, akashindwa kutoa mkono kwa sababu amekunja ngumi. Wazazi wakasema, mbona hutoi mkono kwenye kichupa? Akasema najaribu kutoa lakini inakataa. Wakasema sasa tunapasua chupa hiyo. Alikuwa anaipenda sana chupa. Wakataka kupasua, walikuwa na mjomba wake akamwambia, si uachilie mkono ulivyoshikilia, siachilia hiyo pesa. Alipoachilia mkono ukatoka vizuri. Unajua, na wakati mwingine tunaposema harambee, wengine wanashikilia, lakini ukiachia mambo yako yanaenda. Ukiachia kwa Mungu na yeye anakuachia baraka. Ukiachia ulichokishikilia na yeye anakuachia. Mwambie jirani yako achia. Pointi ya tatu na ya mwisho, achilia. Mwambie jirani yako achilia. Mwambie tena achilia. Achilia ni kuachia kabisa kwa moyo wako wote, yaani urudi kuangalia, yaani unaachilia kabisa. Yesu aliachilia kwa muda utukufu wake pale, akateremka akaanza kuwahudumia watu, maana chini palikuwepo na mtu anatatiza na wangoja, akaachilia. Yaani kuachilia ni swala la moyo. Unajua wengine anaweza akatoa lakini hajaachilia. Kuna kijana fulani aliwashangaza watu, alikuwa nje, Mchezo unachezwa, lakini yuko nje anamfuatilia mchezaji mmoja, akikimbia kwenda mbele, naye anakimbia kwenda mbele. Mchezaji akija katikati, naye anakuja katikati, lakini alikuwa anatamka maneno. Akipiga mpira kwa nguvu akaanguka, kaniharibia. Akipiga tiktaka na kuinua mguu kwa nguvu, analalamika. Akienda huku anaenda huku, watu wakashangaa. Yaani watu wakawa na hamu ya kujua nini, kwa nini huyu mchezaji mmoja, kumbe alikuwa amemwazima kaptura. Yaani wacha bwana. Zamani watu walikuwa wanazimana nguo, ukija naye kanisani kabla hujaketi anasema ngoja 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 ngoja, unatafuta kisa amekuazima, hataki kuachilia. Naomba unachotoa kulisaidia kanisa, achilia kwa moyo wako wote, achilia, achilia. Mwambie jirani yako achilia. Na unapoachilia Mungu anakuzidishia. Kuna mtoto mmoja alikuwa na wenzake wawili, ana chungwa moja. Huyu akasema naomba nipe kipande, na huyu akasema naomba nipe kipande. Kwa moyo wa kuachilia akakata nusu, akampatia huyu na akampatia mwingine nusu, akabaki hana chochote. Mmoja akamwonea huruma, ile nusu akakata robo akampatia, na mwingine akamwonea huruma akakata ile nusu akampatia robo, akafikisha nusu au akala robo na robo. Yaani unapoachilia Mungu anakuzidishia. Tunazidisha kwa kugawana. Yaani shimo ukitoa udongo linazidi kupanuka, shimo ukitoa udongo linazidi kupanuka. Na wewe kadiri unavyomtolea Mwenyezi Mungu unazidi kupanuka. Kama una kioski kinakuwa duka, kama una duka inakuwa supermarket. Yaani makofi kwa Mungu. Tunazidisha kwa kutoa. Ninaomba tunapoanza hii harambee ambayo itakamilishwa mwezi wa 4, naomba tutoe inavyowezekana. Tunazidisha kwa kutoa. Achilia, achilia. Kitu unachobaki nacho hakikubaliki, lakini unapoachilia mambo yako yanaenda na Mungu anaingia katika maisha yako. Ukiweka mikono yako kwenye mambo ya Mungu, anaweka mikono yako kwenye mambo yako na mambo yanaenda. Mwambie jirani yako achilia. Mwambie tena usimvalie Mungu. Mwambie hacha, achia, achilia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa.